Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na taarifa kubwa tuliyoko nayo ni juu ya mpango wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky unaoitwa Ushindi utapelekea kushindwa kwake. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban ameiambia radio. Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mpango wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky unaoitwa Ushindi utapelekea kushindwa kwake, Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema. Alifahamisha kuwa kiongozi huyo wa Ukraine aliwasilisha mpango wake wa kijeshi katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels. Wengi wa washiriki wa mkutano huo bado wamedhamiria kuendeleza mzozo wa kijeshi nchini Ukraine. Aliongeza, kulingana na waziri mkuu Hungaria, inaamini kuwa AU tayari imeshindwa pamoja na Ukraine. Walioshindwa sasa wanataka kuendelea na mpango wa ushindi. Tumesema kwamba hatuhusiki katika hili, huwezi kushinda kwa mpango huu wa ushindi, Orban alisema. Vilevile wanajeshi wa Urusi wameangamiza nusu ya kundi la Kiukraini linalotetea Maksymilianovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, vikosi vya usalama vinasema. Kulingana na yeye, jeshi la Kiukraini lilipoteza wapiganaji wengi kwenye sehemu hiyo ya safu ya ushiriki, wengi walichukuliwa kama wafungwa wa vita. Hapo awali Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti ukombozi wa Maksymilianovka katika eneo la Donetsk People's Republic. Sasa nikupeleke kwa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Anasema Berlin inasalia kuwa muuzaji mkubwa wa pili wa silaha kwa Ukraine baada ya Marekani, lakini haitaipatia Kiev makombora masafa marefu ya Taurus. Namnukuu, Ujerumani inasalia kuwa mfuasi mkuu wa Ukraine barani Ulaya, alisema katika mkutano uliofuata siku ya kwanza ya mkutano wa kilele wa AU kwa Brussels. Hata hivyo, nimekuwa nikisema kila mara kuwa pia tuna wajibu kamili wa kuhakikisha kwamba vita kati ya Urusi na Ukraine haviendelei kuwa vita kati ya Urusi na NATO. Hili linasalia kuwa jukumu langu, Scholz alidokeza. Kulingana naye, raia wa Ujerumani wanaweza kuwa na uhakika kwamba mkuu wa serikali atachukua hatua zinazowajibika na makini. Nimetoa taarifa za wazi kuhusu makombora Taurus ambayo hayawezi kubadilishwa. Sidhani kwamba vifaa hivyo vitakuwa jambo sahihi. Scholz alizungumza kwa tahadhari kuhusu mpango wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wa kutatua mzozo huo. Alipinga mjadala wa umma wa mpango huo. Berlin hadi sasa imetenga kiasi cha euro bilioni 28 kama msaada wa kijeshi kwa Kiev na ahadi za siku zijazo. Ujerumani inapanga kutoa msaada wa kijeshi wenye thamani ya euro bilioni 4 kwa Ukraine mwaka 2025. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Na nikwambie Ujerumani inajiandaa pia kuipatia Ukraine msaada wa ziada wa kijeshi ambao utajumuisha makombora ya M-9L na ndege zisizo na rubani 4000 kulingana na orodha iliyosasishwa serikali ya Ujerumani ya vifaa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile mamlaka ya Ukraine inazingatia kwa umakini uwezekano wa kujenga upya hifadhi ya silaha za nyuklia nchini humo. Gazeti la Bild la Ujerumani linaandika, tuna vifaa na tuna ujuzi, maagizo yakitolewa itatuchukua wiki chache tu kutengeneza bomu la kwanza. Afisa Ukraine anayehusika na ununuzi wa silaha alisema. Kulingana na yeye, Magharibi inapaswa kufikiria kidogo juu ya mistari mekundu ya Urusi na kuzingatia mistari mekundu ya Magharibi. Hayo yakiendelea, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa silaha za nyuklia ndizo mbadala pekee kwa Kiev kujiunga na NATO kwa sababu ya nchi za Magharibi kutokuwa tayari kukubali mpango wake wa kutatua mzozo huo. Gazeti la Daily Telegraph linaandika. Kulingana na vyanzo vya usalama vya Ukraine, mamlaka ya Kiev inazidi kukata tamaa kwa sababu nchi za Magharibi haziko tayari kuruhusu Ukraine kujiunga na NATO. Gazeti hilo linasema kwamba maafisa wa Magharibi wamekuwa vuguvugu kwenye mpango wa ushindi wa Zelensky, wakisema kwamba ilikuwa orodha ya matamanio ya silaha zaidi badala ya mkakati wa kina wa kimkakati. Vyanzo vya habari nchini Ukraine vilikubali kwamba ingawa kulikuwa na kipengele cha kuweka na kuweka wazi katika taarifa ya Kiukraine, bado zinapaswa kuchukuliwa kwa uzito. Waya za Daily Telegraph, huu ni mzozo uliopo kwa Ukraine, jambo ambalo watu wa Magharibi bado hawaonekani kupata, chanzo cha Kiukraine kilisema. Wataalamu hata hivyo wanashaka kuwa silaha za nyuklia zinaweza kuwa zana ya kuzuia. Je, nyuklia ya Ukraine ingezuia Urusi? Pavel Podvig, mtafiti mkuu katika taasisi ya Umoja wa Mataifa ya mafunzo ya upokonyaji silaha, alisema silaha za nyuklia zingesaidiaje Ukraine kwa Crimea, mashariki mwa Ukraine? Sio fimbo ya uchawi ambayo watu wanaonekana kufikiria. Ankit Panda wa shirika la CE for International Peace lenye makao yake mjini Washington alisema kwamba Zelensky akizungumzia silaha za nyuklia haitakuwa mkakati wa kushinda katika mazungumzo kuhusu wanachama wa NATO wa Ukraine. Zelensky alisema katika mkutano na waandishi wa habari mjini Brussels siku ya Alhamisi kwamba miliki ya Kiev ya silaha za nyuklia ndiyo njia pekee mbadala ya kujiunga na NATO. Gazeti la Bild la Ujerumani liliripoti likinukuu chanzo kwamba mamlaka ya Ukraine ilikuwa ikizingatia kwa uzito uwezekano wa kujenga upya hifadhi ya silaha za nyuklia nchini humo. Zelensky alisema baadaye katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte kwamba Kiev haina mpango wa kuunda silaha za nyuklia. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.